Bado tupo kwenye red carpet ya Pasta kwa Hoodie. EKODYDDA mwenyewe mzee wa kazi ameingia, tunapenda kupiga naye story tuweze kujua tu kwamba ametuandalia nini, alafu mashabiki ambao wamejitokeza leo kwa wingi sana watakuwa wanatarajia nini. Na kwaje mzee?
Niaje mzito?
Niko fiti, wewe uko aje?
Niko fiti sana.
Aha.
Leo tumewapangia mawonders.
Kwanza acha tukukaribishe nyumbani kwako.
Shukran.
Alafu watu wamejitokeza kwa wingi sana, ukiangalia ndani watu wamefurika. Kwanza umewaandalia nini? Watarajie kitu gani?
Leo kuna so much happening, kuna vitu najua mjaiona before, mjaisikia before kwa catalog yangu na niko na hiyo surprise. Watu wamezoea ngoma zinaka dancehall peke yake ama zinaka hip hop peke yake. Leo nawapatia another genre hawajaisikia. Itakuwa new genre. Inakaa, acha niseme ndaita kwaya stama. Watu wengi hawajazoea nikifanya kitu kama hiyo, na finally courtesy of best producer hapa nje anaitwa J Blessing. Najua mnamjua kama video director, but he was one of the first producers I ever worked with, anaitwa J Blessing. Yeah, so expectini performance mwecheche, show moja hatari, alafu mu expect, yani najua mnaona hizo zingine nikipiga hizo show zingine, leo tunapiga show yetu. Expect show moja mwecheche.
So, umesema pasta kwa hoodie, alafu umekuja suti pamba kali.
Halo.
Mbona ukaipa title ya Pasta kwa Hoodie?
Pastor kwa Hoodie iko na two meanings. Kama watu wa hip hop lazima punchlines, alafu mimi ni zebra, so lazima ma lines hata kwa titles. Pastor kwa Hoodie inamaanisha two simple things. One ni pastor ndani ya hood, pastor wa ghetto, pastor wa pale kwa base, ule pastor wa matatu, pastor mkiwa mnachana huyo mnasikizaga huyo pastor huyo mwenye kujadi base yenyu. Huo ndio pastor kwa hood. And then two ni pastor mwenye amevaa ma grills, ma teams. Si kila siku kupiga suti, but leo juu ni birthday yangu nimesema acha niwapigie white maua pia.
Okay, EKODYDDA, generation to generation. Wewe ni millennial. Umekuwa relevant all that time. Nini inafanyanga EKODYDDA na kuwa relevant hadi tupo siku ya leo?
Favor ya God. Honestly, favor ya God na two ability ya kusikiza watu, ability ya kusikiza the new person. Most of the time if you want to grow, listen to the new people. Huyo mtu ako 13 years anafikiriaje? Huyo mtu ako 16 years. Sometimes we are too grown to grow. So you get to listen to the future. That's how you survive. So mi husikiza sana watu wanaanza wanaimba nini, wanasoundaje, how do they think? And then I'm able to structure myself in a way I can talk to their age mates.
Can you describe?
Coming election that will come. Yeah.
Ground
Fine. Iko BA. Yeah.
So and I want to the next Timmy Tdat,
Yo.
one amazing gentleman, all the way from Eastlando.
Buda Buda. Kasabuna ye.
Tida.
Ti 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 ziko mingi sana mtu wangu, itabidi mmeti. Man. Niaje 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 manzejo. Mimi nasikia fiti, grace ni sufficient. Sasa mmesikia manzejo, kama jina yako iko na matiti mingi unaweza kosaje maziwa? Itawafikia baadaye. Nasikia fiti bana, nime come through. Ekwa anaingia fourth floor, at least achungulie, nasikia poa. Sijatembea peke yangu kama kawaida, kata simu tuko site mtoto. Nimetembea Jona.
Ah, Timu unajua kuchagua.
Unajua. Alafu pia ni msanii hatari waga na confirm.
Ukoseagi?
Unajua kitu fiti ni nataka, sitaki nikwe focus. Sitaki nikwe ule mse ati masound ni za kawaida.
Hey.
Si unajua wanawaimbia alafu akikaa mtaani pia. Kendi Kiremi, Kendi Kiremi, ongea sema kitu bana.
Niaje niaje.
Tuko fiti.
Naitwa Kendi Kiremi. Apart from being wife yake, mimi ni msanii kivyangu. I think watu wengi wananijua from
Tunajua. Of course,
Tunajua.
back in the day from Calif Records.
legendary, legendary.
Yeah, of course, Ogopa DJs and stuff. So I'm still here. Amesema confirm, confirm ni ngoma yangu by the way, ndio maana amesema na confirm.
So relationship yako na Eko and probably
Ah, Eko ni family friend. Huyu ni beshte yetu, ni bro yetu huyu. Si utembeleana nini nini, si ni mabeshte, si usapotiana, yeye ni boy wetu wa home.
Safi, asante.
Eh.
Tunasikia poa mtu wangu.
Na mnasikia fiti kwa huku, right?
Mbaya sana, tunasikia fiti kwa huku.
How does it feel kwa church?
Buda yani
By the way, Timmy.
Grace ni sufficient bana, hakuna kitu poa kama kukuwa sober mtu wangu.
Amen.
The glory of the Lord is here amongst us. Leo ni blessing.
Leo ni bless.
Mi kwanza nataka kuwa bless ya stage hapo, si unajua usinilock baba nje buda.
Kuna msee ameuliza umekaa how many hours bila nini?
Bila
Ukiwa sober.
Sahi niko high on grace manze. Na nasikia poa. Kama sio God singekuwa hapa, singekuwa worth na singekuwa nasikia fiti.
Amen.
Nataka kuchafua hiyo stage vizuri sana na Holy Ghost, au sio?
Uko na ngoma kwa hii album?
Ah, ngojeni msikie. Tulieni, tulieni, tulieni msikie.
Surprise.
Surprise nini? Nasikia poa kitu ya mwisho bana, hawa watu hii waga nasikia fiti sana, sijui nataka jo wajue leo anko yao waga korada yao.
Anko yako on.
Unajua Kizungu?
Anko ai, unacheza. Wanataka nibadilishe hii ulimi upside down. Wanataka nibadilishe hii ulimi upside down. Yo, niaje? Sasa hawa watu hii waga wameniinspire sana. Mimi sina kitu ya kusema, waishe tu kwa roho, iishe hivyo, sawa. But unless uko na kitu ya kuuliza. Mimi nawajua huu ni blessing, huu ni keep it real, amekuwa keep it real from long, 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 long time. Au sio? Na mimi nasikia fiti kukuwa anko, niko so proud. Unajua cheki vile tumewaraise.
To me the only thing najua about hawa wawili, najua ni waimbaji and I would really
Na ni mafootballer pia hatari, hiyo pia hujui.
najua nimekuwa na coach wao mapema. So the only thing probably ningependa kujua is whether wamepata chance ya kuwa na dad yao kwa hii album.
Hebu acha.
Something's coming.
Sorry?
Something's coming soon.
There is something coming soon, but there is nothing on the album.
Yeah. No, I'm actually releasing an album for myself with these guys, so it's gonna be cool. But for now, we have to focus on Dad's birthday because you know it's his birthday. You know, respect to our dad, and yeah, right now all eyes on him.
So for how long should we wait for your album for the three of you as well?
We're just God's time always counts.
Good start.
Yeah.
All right, thank you.
Buda mpigie magoti bana.
Oh,
Hello.
Ni mkali.
Hello.
Amesema Saidi keda ya budake, wewe bado unamsukuma sukuma. Atakuleta shida kwa familia. Hii ni keda ya budake saa hii, atatoa albamu yake.
Since it's your dad's day, I want you to tell him something now that he's standing just right here.
Happy birthday, Dad. Since you were born, you are a gift from God with the gospel that you've been preaching, with how you've nurtured us in our talents, with everything that you've done in this world. May God bless you so much as you reach this age, 40. I'm proud of you. Yeah. God bless you, man, Dad. You're the best.
All right, thank you. Hiyo utaionea kwa mtandao, unajua hujasikia.
Hawaona hawa pia na comment.
So hawa bado. Tulia, tulia, ni nini? Mbona mna wasiwasi? How are you?
I'm fine.
So what's your name?
My name is Ben.
Ben.
Yeah.
Now since it's your dad's day today, what would you tell him right now?
I'll tell him happy birthday. He's an amazing father. From the day he was born, I thank God for him every day, every time I play. Yeah, and happy birthday, Dad.
Thank you. Love you, son.
All right, thank you so much. Eh? Umesema I am blessed ama ni blessing?
I'm blessed.
I'm blessed.
All seasons.
So just say something from that.
He's the best dad I've ever had. Like, if I was to have an advantage of a dad, I really thank God that he brought me with all advantages, and the number one advantage that he gave me is my dad. So I really thank God for giving me such a dad. So happy birthday to you, and also y'all. It's just a blessing to have a loving father.
Are we likely to see you guys on stage tonight?
Obvious.
It's a surprise. Surprise.
All right, thank you.
Yeah. Next I introduce ya one of the baddest lyricists on the planet, Moto.
Moto testing, moto testing.
Dragon mwenyewe.
Steve.
Mwecheche.
Yeah.
Steve ni aje?
Kwanza Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Eh, Tuko church manze, tuko church.
Uko fiti fiti?
Bila niko fiti fiti. Niko fiti fiti. Kali kiti kiti kiti. Bila dendere dendere.
Steve, jana umekuwa na birthday.
Naam.
Today your friend EKODYDDA ako nayo hapa. Alikuisha jana obvious.
Lakini hakuwasili, alikuwa na najua alikuwa
Alikuwa anapanga siku ya leo. So nini new uko nayo yake siku ya leo hapa hivi?
Kwanza baada ya EKODYDDA nikiwa pale Kibera, kuna ngoma yake yenye nilikuwa napenda zaidi inaitwa John 3:16.
Ile ya Riso.
Yeah. Nilikuwa napenda sana. So EKODYDDA alikuwa ame-expire sana kwa baada EKODYDDA peke yake ndio alikuwa msanii bora wa hip hop wa gospel, hakuna mwingine. So sasa atapata Shida juu pia mimi ni msanii wa gospel.
Shida.
Dragon Motor Testing.
Sasa hivi ni gospel artist.
Wa hip hop.
Wa hip hop. Hip hop ati gospel, eh?
Yeah.
Right, wewe una change kila siku.
Asije change, okay. Kenya tuelewi, unajua
Urban gospel, yeah.
kuna expiration na hizi zingine. Kwa mfano kusema kama mihadarati si gospel but inafunza. Unaona? Yeah.
So mwambie kitu.
Wajui umeokoka. Waambie.
Mimi nimeokoka.
Before Steve, before utumie EKODYDDA message, one of your friends amepata ball, demo wa Facebook.
Demo mimi namtenga demo wa kitabu, demo wa kitabu uso.
Demo wa kitabu uso. Unaweza ukamwambia nini demo wa kitabu uso?
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Bora tu unajua bora tu anasema hiyo mimba isikuwe ni amepata nje ya ndoa.
Waishi kwa amani.
Inafaa ikuwe ndani.
Ndani ya ndoa. Alafu watu watunze ndoa.
Sawa, mwambie kitu EKODYDDA basi.
Baadaye Kidole ni legend baadaye, ni umeinspire sana. Unataka miaka ngapi sasa?
20 years.
Oh.
20.
Kwa hivyo mimi ni mzee kuliko.
Actually ni 14.
Oh, sasa.
Hata si 20, ni 14. Tume revise standards.
Happy birthday to you. Hiyo ni siri nyingine na labda kuna patatokea collab.
Okay, watu unajua jana wanasema uliongeza bibi lakini tutaongelea baadaye, si ndio?
Maybe. Yeah, hiyo tutaongelea baadaye.
Okay, sawa.
Asante.
Next guest niko na Mzee Mwecheche. Mzee Mwecheche Obidan.
Obidan, Obidan, Obidan. Mtu kama Obi.
Yeah, mambo vipi bana?
Safi, inakuwaje?
Poa, najua Eko tumetoka naye mbali. Tulikuwa naye prison, Kamiti, na tulitoka tukaacha watu wakiwa jealous.
Ngoja, hiyo ni story, kuna Gen Z hawajui.
Hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi.
Hamjaelewa hiyo line.
Hawajaelewa bado.
Hawajaelewa, hiyo ni zebra hiyo.
Hiyo ni zebra. Anyway, we want to say that EKODYDDA is one of our legends na tuligrow tukisikiza ngoma zake, si ndio? Na tumesema kwamba tunakuja kumsupport na we want to support God. Kwanza we are here to support God, na the other thing ni pia ni birthday EKODYDDA, na tunasema nagonga 40. 40 si rahisi. Najua 40 pia Yesu pia aliishi 40 years, najua. So yeah, so we want to say that happy birthday and thanks so much for coming and supporting our brother EKODYDDA hapa hivi.
Ana wind up.
Na bana, you guys bana, mumpige support bana, si ndio? Gospel lazima watu wasikize.
Wewe, tutakufanyia interview baadaye. Kuna siku nyingi.
Oh, okay. I think I don't know.
Asiende mbali, akae tu hapa.
Usiende mbali, usiende mbali, kaa tu hapo.
List ni refu sana.
Yake ni refu.
Sawa. Sawa, next ni Godha wa Mgode.
Okay.
Godha, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Acha nikushikie leo. Tunakushikia.
It's okay, it's okay, it's okay. To my people, to my fans, mimi nataka tu ku appreciate manzeto, eh. Mimi mwenyewe venye nimejileta hapa, first nimetumwa na my bishop John CW kwa support ya my brother. Amesema nikuje nisimame na wewe.
Nashukuru.
And I hope tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Na baada nakutaka.
Amen.
Lazima kusaidia mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Tunasimama na wewe. So after here, kesho lazima umake sure umekuja kwa ofisi, ni sawa? So we are together in this journey na tunataka kusapotiana kama brothers ili tuendeleshe Kenya. Tusiongoje kusapotiwa, ni sisi wenyewe tunajisupport na tusimame na ukweli. Ukweli. Hii nchi ni ya kusema ukweli, si ndio? Sisi kama vijana, it is now our time to shine off. Sisi ndio viongozi.
Uko na question?
CW alisema uache kuitwa Godha Mgodhe.
Naitwa Emmanuel, God with us.
Ambia watu wabadilishe jina.
That's my new name. Emmanuel story na Godha ekaka. Hati ina sound vibaya, ina sound weird.
Godha iko Goligodha.
Yeah, Manu, niite Manu, niite Emmanuel.
Unajua
Simple name.
Godha ikipata Wakamba wanaita vibaya, sawa.
Yeah, okay. Thank you. Yes. We are not in politics, we are to support our brother.
Nice one. Nice one. Nani next?
Next na naita Jitabi.
Ah, mtu kama Jitabi. Mtu kama Jitabi.
Nasema mimi.
Saseni. Oh, I'm so happy to see you guys. Blessing mambo. Happy birthday.
Unakaa poa mazee.
Thank you pia nyinyi. Unajua inakaa ubaya juu unajua tumezoeana na nyinyi alafu mnaniwekea mic inakaa sijazoea. Lakini happy birthday.
Nashukuru.
As a media fraternity tunakupenda sana. Whenever we need that interview, whenever umetolea ngoma, we're always there to support you. Tunacheza ngoma zako kwenye radio. That means a lot. So we wish you a happy birthday. Tunapenda baba yenu, sawa? Yaani juu ameoa lakini inaeleweka. Inaeleweka. But happy birthday.
Mbona kaka Jia amejam?
Enjoy your day and tunakupenda sana.
Nashukuru sana. Shukran sana.
Karibu sana.
Right, asante.
Msiniwekee tena hizi.
Nani anafuata ama wameisha?
So, mwambie last word.
Before tumalize, Eko, juzi umekuwa klabu ukapiga show, watu wameongea mambo mengi. Why, mbona unafikiria society bado wasee wana judge nyinyi wasee mna carry ministry na how you guys appear?
I think probably since binadamu, man is to error, yeah? Human is to error. Watu wengi wako religious na wako kwa religion but hawajui kukua Christ like. Christianity is not being religious. Christianity is being Christ like. And being Christ like is doing things like Christ. Kristo angetaka kufurahi, angefurahia ukipita streets, ukikuja kanisa, ukipita watu wote ukiwa ignore, ukuje upate word, urudi uende kwenu na ufanye the same next Sunday. Na kuna watu wengi unawapita kwa barabara wenye unajua wanahitaji Yesu na uwahubirii wewe, na wewe umehubiriwa, ushajazwa. Hii gari imejazwa mafuta, imejaa, tunashinda tukiijaza na haiendi kutoa hiyo mafuta ijaze wengine pale kwa street. Jesus himself said, "I came for the lost ones." Sikukujia wala already wameokoka, wala already wako kanisa. And Jesus himself all his life kwa ministry yake he preached less times in the synagogues. Most of the times alikuwa pastor kwa hoodie, alikuwa kwa streets. Ukiangalia alienda kwa wavuvi, wavuvi wako kanisani, walikuwa kwa lake, kwa ocean, kwa river. Alikuwa na kina Zakayo. Zakayo akipanda mti haikuwa nyuma ya church, haikuwa ndani ya church, ilikuwa kwa street. Masermons zake zote zilikuwa kwa street. Inamaanisha we as Christians are too blind when we discourage that brother or sister who is trying to go to the streets. Hizo siku hakukuwa na vitu mob, labda kwa hii generation street ni hiyo street ya yenye Yesu alienda penye alipata Zakayo akipanda juu ya mti, labda ni club fulani. Alafu tuambie Yesu. Na ukiangalia hata religious people were there back then, ijaanza saa hii, walikuwa na criticize Christ for preaching to Zakayo. Hawaangalii the miracle that has happened, that Zakayo leo amekuwa akicon watu kwa street, ametaa na ameshuka mti, ameenda amerudishia watu zile aliwacon zote. Hao wanaangalia tu kwa nini alihubiri to Zakayo. So I feel as Christians maybe we don't read the word more. We don't read the word to get interpretation yenye God anataka tukuwe nayo ama tupate understanding. Bible inasema in all your gettings or all you get, may you get understanding. Tukisema word tupate understanding. Let's go to the streets. Taa inahitajika sana kwa giza more than kwa mwangaza. So if you think the streets are dirty and filthy and dark, those are the places that need you most if you are Christian.
Thank you so much.
Okay, EKODYDA. Najua unangojea pale ndani, but sasa wale ma legendaries wote wamekuja hapa. Just tell them something and what we're expecting inside there.
Yeah. Na appreciate sana all of you including the media fraternity wenye wamekam online media na pia the other media. Na appreciate sana. God bless you so much. You guys are amazing for coming to highlight this legendary Show legendary and the beginning of so many big shows happening in this country. Na appreciate sana for sharing with Kenyans what's about to go down. And to all my brothers and sisters, my aspirants wenye wamekam from MPs, governors to everyone else, MCAs, na appreciate sana for coming. Na pia all my legend wote wa industry, DJ Pinye, Diana Spin, na pia upcoming DJs wa amazing kama DJ Gogo na DJ Dede ndakuwa naye kwa stage leo, akina MC Gogo, everyone who has come, Guardian Angel, hao wote na appreciate sana, akina Didiman, LJ Masai, God bless sana, and all the gospel fraternity who has showed up today. This is the beginning of a new thing. I've not just been born today. The gospel industry and good music and inspiring messages have been born today in this industry. Na appreciate sana for coming to share this moment with us. Venye Michael Jackson ile siku alifanya event wazimu na ilikuwa the beginning of something great. I feel this is the beginning of amazing stuff. And na mmesikia Moji Short Baba ako hapo, akina Eric Omondi wamekaa. This means a lot. It means a million to me that wamekuja kuwitness na kuplay a role in the rebirth of the music, both gospel and the other industry. The rebirth. For a long time watu wamekuwa wakiembrace foreign and not local, and I'm always championing local despite the fact that I love foreign artists, mabeshte zangu pia, and I also I'm international in other countries as much as I'm local here. I appreciate it, but for a very long time we have underrated ourselves and our people. We've shown the world that Kenya inakuwaga ni ordinary, alafu the world ni extraordinary. So for the first time this has been, hiyo statement imechenjiwa. We've rebirthed the industry. So for the first time tunaona something that is not normal kwa events kubwa kama hizi in a January. On a January. And we are about to have February mpaka December. Expect mwecheche performances and extremely creative talent.
Right, asante sana. Eko, you go have an amazing show, si ndio?
Nashukuru sana.
Safi.
God bless you all.
All right.